Wadogo zangu, Doto na Dingo.
Na be
Umemwona huyu mrembo?
nimemuona.
Sasa nimewaiteni maana huyu nishaongea naye, nimekuita wewe kiufupi.
Sawa dada,
Maana kila siku namwambia mdogo wako oa, sijui mkutafutie mwanamke kijijini, sijui wapi. Kama mbona unataka unilete mambo meusi wewe? Mwanamke huyo sijui umemuona?
nimemuona dada,
Mchezo wa kufinyana sitaki. Mwanamke huyo mrembo piskali anaendana na sisi. Anaendana na kakaangu. Si unanielewa? Sasa inakuwaje wewe ukamtafuta mwanamke kijijini?
nimekuelewa dada, lakini
Kwanza umeanza yapi hayo mambo?
dada
Mrembo umemwona huyo?
nimemuona,
Mtoto wa kimjini mjini, mtoto mashallah. Sijui namuelewa. Ndio chaguo la mdogo wangu na nishaongea naye na mdogo.
nimemuelewa dada.
Mimi sitaki kufinywa finywa nini sasa?
Ah, dada.
Eh, ndio shakuelewa. Si umependa eh? Una jingine?
Dada, sina jingine.
Lini? Muda gani? Hivyo mdogo wetu alivyokuwa mzuri hivyo.
Dada,
Handsome boy wetu kamlete mwanamke wa kijijini, mwisho aje kuchukua mibuti aitie kwenye friji.
haiwezekani dada, haiwezekani kuwa hivyo, hata siku moja.
Haiwezekani vipi na tunayaona hadi kwenye masinema huko wanawake wa vijijini?
Amna dada, lakini hilo ni wazo jingine unalolisema wewe.
Dingo soma umeelewa naye.
Ah, dada.
Na michezo ya kufinyana sitaki.
Sawa dada. Dada, nakuomba mara moja.
Umeanza kitu gani sasa?
Amna dada, njoo mara moja.
Si ungeongelea papa, si tupo wote, wewe mbona mbea wewe mtoto?
Hapana umbea dada, nakuomba tafadhali njoo mara moja.
Na uongea maana. Ehe, umenitia nini?
Ah, nimekuita mara moja dada.
Eleza shida yako.
Nilikuwa nakuuliza yule binti wa wapi umemchukua saizi usiku?
Iko ndio chonitia.
Ndio hicho hicho dadangu nilichokuitia.
Wewe mbona unakuwa akili huna wewe? Wewe sasa unaona usiku.
Kwao najua.
Wanajua ndio maana kaja hapa nyumbani. Wewe unaona usiku, si ndio kwanza kumekucha.
Alafu dada yule wa mjini huyu dada wa mjini utawezana na kaka kweli?
Sasa kakangu wenyewe kimjini mjini anashindaje ku Wewe vipi wewe mbona Mswahili wewe? Kwa hiyo ndio chunitia.
Nimekuitia iko dada, ukuona huruma na kaka yetu.
Eh, tole pumbavu wako mimi.
Sina jingine dadangu, lakini bado ah, si mbea dadangu, lakini mimi nakuelekeza vizuri.
Wewe mbona mbea? Utakiangalia kijizu chake cha ombea ombea ndio nishamchagua na ndio nishamleta. Ah, shida yako nini?
Ah, ni hayo tu.
Uswahili tu, mtoto mdogo.
Dada. Dada.
Aya, usiku wote huu umetokea wapi?
Dada, nina habari njema nataka nikwambie.
Achana na hizo habari. Wewe mtoto wa kike, huu usiku umetokea wapi na hiyo miguu yako wewe mtoto? Yaani kama vile ulivyozaliwa ulikuwa huwezi kutembea, mama kaenda kukuchanjia miguu ya kuku. Hivi wewe mtoto kweli wewe?
Dada kwanza hii nyamaza. Nina habari njema. Nimepata mume ninavyokuambia huu mguu kwa wakwe mawifi. Yaani harusi. Tunakula ubwabwa kesho kutwa.
Ngoja kwanza nikae unielezea au mawifi. Subiri hapa. Ngoja kwanza nikae hapa. Haya, nieleze vizuri huyo mwanaume uliompata.
Ehe dada, mwanzo nina jambo zuri leo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ninavyokuambia nimetoka kwa huyo mwanaume, nimetambulishwa kwa familia nzuri, wifi yangu ananipenda hatari.
Mungu wangu wa bless. Haya, huyo mchumba. Kwanza mchumba au chumba? Mchumba gani wewe atakayekuona wewe akuchukue na aseme anaanza kukuoa? Kweli mdogo wangu?
Yaani dada ninavyokuambia.
Au sasa hivi wachumba kama fungu ya nyanya sokoni tu yanaokotwa okotwa tu yanawekwa. Akiona mwanamke huyu basi nimempenda. Mungu wa bless hiyo familia.
Nini sasa?
Kwa hiyo wamekuona, wamekupenda.
Nimeshatambulishwa, mwanaume kanipenda, wifi yangu kanipenda, yaani kanipenda mpaka aelewi ninavyokuambia dadangu. Mambo moto.
Mungu wangu. Mawifi
Hadi mwanaume mwenyewe.
umetambulishwa.
Mwanaume mzuri huyo dada. Hey, hapo tukizaa mbegu. Si ndio hii utasema mdogo wangu.
Na waonea huruma sana kama hiyo familia ni kweli.
Imekupenda na waonea huruma kwa sababu wanachukua bomu la machozi wanaliingiza ndani. Wewe unafikiria nini kinachotokea?
Dada wewe utaona hapo hapo ndio ikishafika, acha kelele. Mambo mengi mimi hata sitaki.
Mdogo wangu, angalia kwanza usome utengeneze maisha yako, usikimbilie ndoa.
Wewe dada uliosoma mpaka sasa hivi uko wapi? Wewe uliosoma umepata nini?
Sawa, mimi akili nilikuwa sina, lakini nimewekeza kwako.
Mkwenda huko kasoma Nyerere kafa vitabu kaviacha hapo, sembuse mimi. Wewe dada nawe utaanza kunikwaza sasa hivi.
Naonea huruma hiyo familia kama ni kweli. Na yani hiyo familia kama ni kweli, na ikija hiyo familia, mimi sichukue hela zako.
Utaifanya nini? Undugu utaishi hapo hapo dadangu. Nikwambie kabisa, habari za kuzeeka kama ulivyozeekea nyumbani sitaki.
Hela zako. Sawa mdogo wangu, ila bomu la machozi Mungu awabless kwa kweli.
Ah, mimi ndo nishamaliza, mimi niache.
Haya, utajua mwenyewe haya maisha.
Kwenda.
Sawa, mimi naenda, ila haya maisha na sitaki kabisa hao wanaume sijui wanaokuja kukuchumbia sitaki, na hela yako siri. Mama mtoto kashazoea tabia mbaya huyo.
Unapiga kelele. Dada.
Mm.
Upo? Dadangu.
Niambie.
Nakuona hapo na visamvu vyako mwenyewe.
Bwana we, maana nikajua umelala.
Nilale wapi dada yangu? Nilale na maisha.
Naona.
Kwanza dada yote 9 10. Na habari nataka nikwambie.
Habari gani tena?
Dada, nimepata mchumba. Si unanielewa?
We. Jamani.
Mchumba ana pesa. Kwao ana pesa, mimi ui. Yaani
Yaani hapo kwenye hela ndo panaponivuruga mimi.
dada, hivyo visamvu vyote ninavyokuambia, hivyo visamvu leo ndo mwisho. Kila siku tutakuwa tunakula nyama.
Ah, kwenye upande wa hela hapa ndo nimeelewa hapa.
Ah, dada, yani sasa shida inakuja wapi? Huyu mdogo wako Daneema hataki, kila siku soma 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 soma. Yaani mpaka ananichanganya.
Sasa hataki kwa sababu gani tena na yeye?
Sijui ndo uongee naye mdogo wake, mimi mpaka nashindwa kumuelewa na shida gani.
Yeye mwenyewe kasoma kafikia wapi?
Mimi nataka kuolewa dada yangu, maisha yenyewe ndo haya haya, unga unga mwana sitaki, nataka kuolewa.
Kuolewa hapa lazima. Yaani hapa kuolewa wewe lazima. Si unaona mjengo wenyewe ulivyokuwa umechacha huu?
Watu
Mapema.
mtatu na ufunga mziki siku hizi.
Tatu.
Ah, la.
Bado hujasema.
Niache mimi dada, sitaongea sana.
Tunafunga mtaa.
Hivyo leo mwisho ninavyokuambia, leo unachambua mwisho. Mimi nikiingia kwenye ule mjengo, dada, kila siku nakutumia hela ya nyama.
Hapo ndo pa kusema sasa. Ndoa lazima.
Mwache yeye anataka mimi nisiolewe, tuone ata.
Yaani hapa najifikiria sijui nitavaa nguo gani yani.
Hey, dada naye usinichekeshe.
Mbona itakuwa balaa?
Wewe hapo panga mahali kwanza.
Mtaa mzima huu lazima tufunge.
Sana na hivyo wanaongea mpaka watachoka.
Habari zenu jamani.
Salama, shikamoo ifi.
Marahaba, mzima.
Mzima, shikamoo ifi.
Salama kwema.
Mzima.
Ndugu zangu, nadhani ujio wetu na ujua au mmeusikia mpaka tumefika hapa.
Kabisa kabisa.
Maana tukaona si vyema tumpe maagizo binti akati nyumbani kwao tunapajua.
Ni kweli.
Tukaona bora tukaribie tuje na nyie tuwashirikishe kama wakubwa wenzetu. Tunamhitaji mdogo wenu. Tutengeneze familia, tuwe familia moja.
Hapa hamna shida. Mimi taarifa nimezisikia na nimezipokea. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Huyu binti yupo, tunashukuru. Kwanza yuko vizuri. Yaani hapa mmechagua haswa. Yaani macho yenu yalipokuja kuona yamegonga pazuri.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Mm.
Ujio sisi tumeusikia. Tunawakaribisha sana.
Asante sana, na sisi tunashukuru, asante sana.
Karibuni sana.
Asante dada.
Jamani mawifi zangu, basi nikawanunulia hata soda.
Hamna hata soda.
Soda ndugu yangu.
Hata soda.